Wana Chadema na Watanzania, ndugu mwandishi wa habari, kwa majina naitwa Desderi Magesa, ni katibu wa Chadema wa kata ya Kibamba. Umati unaoona nyuma yangu ni wanachadema ambao wanatoka katika kata ya Kibamba. Kutokana na zoezi la uteuzi wa gombea wa ubunge ambao linaendelea nchini hapa, wananchi au wanachadema wa kata ya Kibamba wameniomba niongozane nao hadi kufika hapa katika ofisi za jimbo ili kuweza kupata majibu juu ya kinachoendelea, kwa sababu moja kati ya majimbo ambayo hayajatangaza mgombea nafasi ya ubunge aliyeteuliwa ni pamoja na jimbo hili la Kibamba. Sasa kwa udogo wa nafasi yangu nilionayo katika chama, sikuwa na majibu. Nimelazimika kuja na wanachadema wa kata ya Kibamba mpaka ofisi hii ya jimbo tuweze kupata mwongozo kutoka kwa katibu wa jimbo. Nashukuru Mheshimiwa katibu wa jimbo na baadhi ya viongozi wa kamati tendaji ya jimbo waliokuwepo hapa wametupa ushirikiano, wametupokea vema na wametujibu maswali yetu. Labda kwa faida ya umma na wananchi wote wa Kibamba na Watanzania wote kwa pamoja na wanachadema wote kwa pamoja, kilichoongelewa ni juu tu ya kujua kwa nini mgombea wetu au wagombea wetu waliopitishwa na kamati jina la mwakilishi mmoja halijarudi. Na tulichokuja ukifahamu kwa mujibu wa majibu ya viongozi wa jimbo ni kwamba si jimbo tu la Kibamba ambalo mgombea wake hajatangazwa. Yako majimbo mengi. Katika majimbo 19 ya kanda ya Pwani yametangazwa majimbo 12. Kwa hiyo majimbo 7 bado, likiwemo jimbo la Kibamba. Pili au kingine walichotaka kujua ni kwa nini jimbo hili ucheleweshwaji huu umekuwepo wa kumtangaza mgombea ubunge. Na inavyosemekana ile ni kazi ya kamati kuu ambayo iko makini na sisi tunaiamini sana. Ucheleweshwaji huo inawezekana kuna pingamizi. Kwa hiyo lazima zijadiliwe, zitatuliwe na mwisho wa siku apatikane mgombea mmoja atakayepitishwa na kamati kuu. Kwetu sisi Chadema tunavyoamini wagombea wetu wote ni makini. Wagombea wetu wote wako vizuri, na atakayepitishwa huyo huyo ndiye wa jimbo zima, na sote tutakuwa nyuma yake kumsapoti na kuhakikisha anashinda. Lakini walichouliza wajumbe, na mimi pia nilitaka ukijua, ni vigezo gani vinatumika kumpata mgombea. Vigezo vinavyotumika ni vingi ambavyo vinajadiliwa na kamati kuu. Mimi sio mjumbe wa kamati kuu. Vigezo hivyo kimojawapo ni wingi wa kura za maoni aliyezipata mgombea. Mgombea aliyepata kura za maoni nyingi katika jimbo letu la Kibamba tunamfahamu ni Ernest Stanley Mgawe. Kwa hiyo kama hicho tu kigezo kimoja kingekuwa kinatosha, basi tunaamini mpaka sasa ndiye angekuwa ametangazwa kuwa mgombea ubunge. Sasa vigezo vingine vinavyotumika wanajua kamati kuu ambayo iko makini sana na tunaiamini. Lakini ombi la wanachadema wa kata ya Kibamba, wanaomba lirudi jina la mgombea ambaye amejiandaa, ambaye yuko vizuri ndani ya chama na ambaye yuko vizuri nje ya chama, kwa sababu tunapoenda kumnadi hatutegemei kura tu za wanachadema, tunategemea kura za wananchi wote wasiokuwa na vyama vya siasa, tunategemea kura za wananchi wa vyama vingine vyote vya siasa, kwa sababu Chadema tutakuwa tumepata mtu makini ambaye atakuwa amepitishwa na kamati kuu. Sasa kwa sauti hii na wawakilisha wanakibamba, tunahitaji na tunaomba kamati kuu itusaidie kumpata yule mgombea ambaye ana fiti ndani ya Chadema na anayefiti nje ya Chadema, aliyejiandaa kushinda, aliyejiandaa kupata kura Za wanachadema, hata zile za wasiokuwa wanachadema. Wana Kibamba wanajua ni nani aliyejiandaa. Sasa kamati kuu tunaomba mturejeshe jina la mtu ambaye sisi hatutusumbua kwenda kumnadi, ambaye kila atakaposimama basi itaonekana imesimama Chadema, sio tu amesimama mtu. Atakayesimama nuru yake ing'ae Chadema, huyo ndiye tunayemtaka. Tusilazimishane kumnadi mtu ambaye nafasi yake ya ushindi ni ndogo. Tunaomba, ni rai yetu hiyo kwa kamati kuu, naomba kuwakilisha.
Naitwa Fulgence Bwire, ni kaimu katibu wa jimbo la Kibamba. Tumewapokea wanachama wa jimbo la Kibamba kwa wingi wao kama ulivyowaona. Wamekuja, walikuwa na malalamiko ambayo naweza kuyaita ni hisia. Ni hisia kwa sababu wanawiwa kumfahamu nani ni mgombea wa ubunge katika jimbo la Kibamba kwa tiketi ya chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tumewasikiliza, lakini tumewapa ufafanuzi na ninaamini wameelewa. Hoja zao kuu ilikuwa ni kwamba, ya kwanza ni kwamba kwa nini mgombea wa ubunge jimbo la Kibamba hajatangazwa mpaka sasa hivi baada ya kamati kuu jana kutangaza majina ya baadhi ya majimbo. Hoja yao ya pili ilikuwa ni hisia kwamba inawezekana mgombea akatoka nje ya wagombea watatu wanaowafahamu. Sasa tumetoa ufafanuzi. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama Bara, Mheshimiwa Kigaila, jana wakati akitangaza matokeo alisema tunatangaza matokeo ya wagombea waliopitishwa na kamati kuu kwa awamu ya kwanza, na baadhi ya majimbo yalisalia, ndio maana ilikuwa awamu ya kwanza, jimbo la Kibamba ikiwa ni mojawapo. Lakini kwa Dar es Salaam sio jimbo la Kibamba pekee, kuna jimbo la Mbagala, kuna jimbo la Kinondoni pamoja na majimbo mengine. Sasa chama kina utaratibu wake na tunaamini kwamba chama kinafuata kanuni pamoja na katiba kwenye kufanya maamuzi. Jambo tulilolielewesha na tuliolifafanua kwa wanachama wetu ni kwamba kwanza wanatakiwa wao wavumilivu na wawe na subira ili watoe mwanya kwa kamati kuu kuweza kufanya majukumu yake kwa mujibu wa katiba, ambao ndio wenye jukumu la mwisho kwenye suala linalohusiana na uchaguzi ndani ya chama kwenye kufanya uteuzi. Kwa hiyo kamati kuu ndio yenye jukumu la mwisho kufanya uteuzi wa wagombea wa ubunge na kufanya uteuzi wa wagombea wa udiwani wa viti maalum. Tunatarajia kwamba aidha leo au kesho, wakati chama kinakuja na awamu ya pili, jimbo la Kibamba litakuwa ni jimbo mojawapo, na ndio ufafanuzi ambao tumeutoa kwa wanachama wetu kwamba wao wavumilivu na wawe na subira mpaka pale chama kitakapokuwa kimefanya kazi kwa ufasaha zaidi na kuja na jina ambalo ndio jina sahihi. Kimsingi maamuzi ya kamati kuu ni maamuzi ya mwisho kwa mujibu wa katiba, lakini pia tunategemea kwamba kamati kuu wakati ikiwa inafanya maamuzi yake itazingatia kanuni na katiba ya chama, na ndivyo imekuwa ikifanya kwa wakati wote. Sio mara ya kwanza kwa chama kufanya uteuzi ikaja na jina ambalo aidha mtu alikuwa ni mshindi wa pili kwenye kura za maoni au alikuwa mshindi wa tatu au hata wa saba au wa mwisho, kwa sababu vigezo vilivyopo vipo tofauti. Kuna vigezo vingi. Kura za maoni ni sehemu tu ya vigezo kati ya vigezo vinavyotumiwa na chama kufanya maamuzi ya uteuzi. Kwa hiyo mshindi wa kwanza sio lazima awe ndiye mteuliwa wa kubeba tiketi ya chama kwenye uchaguzi, isipokuwa atapimwa kwa kulinganisha na vigezo vingine. Yamkini akawa ni mshindi kwenye kigezo cha kura za maoni, lakini akawa sio mshindi kwenye vigezo vingine vine au vitano tofauti. Kwa hiyo mgombea yeyote atakayeteuliwa na kamati kuu, tumewaomba wanachama wetu waende wakamuunge mkono, waioneshe nguvu ya umma kwa kuhakikisha kwamba chama kinashinda kwa huyu mgombea atakayeteuliwa na kamati kuu, kwa sababu ndiye atakayekuwa mgombea halali kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni za chama pamoja na miongozo yake. Tunatambua kwamba tulikuwa na wagombea watatu ambao ndio ambao waliteuliwa, ndio wagombea ambao waliteuliwa na kamati ya utendaji ya jimbo la Kibamba. Mheshimiwa Humphrey Sambo ambaye alikuwa ni diwani wa kata ya Mbezi, Mheshimiwa Ernest Stanley Mgawe ambaye alikuwa ni diwani wa kata ya Kibamba, pamoja na Mheshimiwa Nemes Tarimo ambaye ni mwanachama wa kawaida kwenye jimbo letu la Kibamba. Wote kwetu ni wagombea sahihi na ndio maana tuliwateua na mchakato wa ngazi zinazofuata ukaendelea. Tunawaomba wanachama wa jimbo la Kibamba Wawe wavumilivu na wasitumie hisia kuweza kuhisi kwamba kuna maamuzi yatafanywa na kamati kuu ambayo yatakuwa hayana maslahi na chama. Tunaamini kwamba kamati kuu itafanya maamuzi sahihi kabisa na imekuwa ikifanya maamuzi sahihi, itatuletea mgombea sahihi miongoni mwa hao wagombea wetu watatu ambao wapo kwenye mchakato wa chama kwa mujibu wa katiba, na tutamuunga mkono kwa nguvu zote. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi tumewaomba na wametusikiliza na tumewaelewesha kwamba ni mchakato wa chama na ndio utaratibu wa chama. Yamkini kuna baadhi walikuwa na hisia kwa sababu hawaelewi kwamba mchakato wa chama unatakiwa kwenda vipi. Lakini kwa ufafanuzi tuliotoa na mjadala tuliokuwa nao mfupi hapa ndani ya ofisi za jimbo, tunaamini kwamba wametuelewa na wamesema wameelewa, watakuwa na subira mpaka pale kamati kuu itakapokuwa imetangaza kwa awamu ya mwisho kwamba nani mgombea wa jimbo la Kibamba.
Shukrani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.